Kunifurahisha Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele. Baba, Baba,
Umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi.
Baba, Baba, Dadio, Daddy,
Ndio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele.
Baba, Umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati isiyodhani. Baba, umejua kunifurahisha, niliyeitwa laana nimefanyika baraka, niliyeonekana sifai, umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza. Baba, umejua kunifurahisha. Hey Baba, Baba, Baba yangu Baba, umenifuta machozi kweli Daddy, oh, Daddy, hey Baba, Baba, Baba yangu Baba, Yesu umenifuta machozi yangu, umeondoa aibu yangu Daddy, oh, Daddy, hey, Baba, Baba.
Umejua kunifurahisha umejua kunifurahisha nitakusifu milele. Umejua kunifurahisha nitakusifu milele.
Final to the finalist. Look what you've done for me. You've done for me. You wiped the tears from my eyes, Lord. Look what you've done for me. Yeah. The chains and the shackles that held me bound, you have caught it all away. Oh, what a life, beautiful life you've given me. Baba.
Jamani, wote tutasimama kwa kuwapa heshima.
Please, everybody, get up, please. Stand up, everybody.
Niwekele pale baba, niweke hapo meza.
Kweli inapendeza.
Meza, meza.
Yes.
Kweli inapendeza. Jamani, inapendeza. Kweli Waende polepole hadi wakae kwa utaratibu. Jamani, inapendeza, haipendezi? Mambo ni hatari hapo, nakwambia mambo ni hatari na inapendeza sana. Hebu shangilieni kwa vigelegele. Inapendeza, haipendezi? Jamani, mnasema inapendeza, haipendezi? Mambo ni mazuri kweli.
Oh yes, oh yes, Francis.
Ona jini kisirani kaingia kwenye msomo penzi langu, ameleta tafarani mwenzenu nalia na moyo wangu.
My wife Lori and I to be part of this.
Asante kwa kuniruhusu mimi na mke wangu kuhudhuria pia.
When our church started participating in this program with the refugees, it has become an immediate blessing to both of us.
Wakati kanisa letu lilianza kujiunga pamoja na wakimbizi, ilianza kupata mibaraka mingi sana.
And then we thank you for the opportunity to be here participating with your families. It is a true blessing.
Tunasema asante sana kwa kujiunga na kuwaomba familia yetu.
We wish to share with Kiza and Francis our best wishes for a long and happy marriage.
Tunawatakia mafanikio mazuri na kuwatendea mazuri katika ndoa yenu, Kiza na Francis.
May God bless you both. Thank you.
Mungu awabariki nyote, asante.
Jamani, bado unaenda haraka. Tuwapigie makofi na vigelegele.
Baba.
Ntango nazalaki na pasi, oyaki au rendez-vous na kati ya potopoto, oyaki koluka nga. Ntango balobi c'est fini, olobi une fois de plus. Ntango balobi la dernière fois, ozongisi une seconde chance. Ntango balobi arrête-toi, olobi tu peux encore. Batalinga dans le passé, olobi voyez-les dans le présent. Quand tout le monde doute de moi, tu es le seul qui croit en moi. Olinganga ndenge nazala, sans pour autant trop me juger. Opesi ngai bosantu, opesi nga bomoi na yo. Oh. Ntango nazalaki na pasi, oyaki au rendez-vous na kati ya potopoto, oyaki koluka nga. Ntango balobi c'est fini, olobi une fois de plus. Ntango balobi la dernière fois, ozongisi une seconde chance. Ntango balobi arrête-toi, olobi tu peux encore. Batalinga dans le passé, olobi voyez-les dans le présent.
Quand tout le monde doute de moi, tu es le seul qui croit en moi. Olinganga ndenge nazala, sans pour autant trop me juger. Opesi ngai bosantu, opesi nga bomoi na yo. Oh.
Ona mososali Yahweh, biso totomboli yo eh, eh, eh. Obongi na nkembo eh, obongi na nkembo eh, lokumu ezonga na Yesu eh, yaya obongi na nkembo eh, masanjoli ezongi na yo eh, Yesu yobongi na nkembo eh, yobongi na nkembo eh, obongi na nkembo eh, yobongi na ngo eh, mapamboli ezonga na yo eh, yobongi na nkembo eh, yeah, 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 Yahweh, eh, eh.
Ozali sango ya motuya oyo moto akoki kosepela na yango. Ozali mai oyo moto akoki komela epesa ye kimia mpe esengo na motema. Ozali nzela oyo bato nyonso batambolaka kati na yango bakomaka. Moto aza kati na yo abungaka te, mpo ozali nzela oyo ememaka kino na destination finale. Tososoli ete Nzambe maloba ekozanga te, maloba ekosopanaka ntango nyonso liboso na yo mpo na kotalisa molongo mobimba, kotalisa na se na moi oyo ozalaki, oyo ozali mpe okozala. Yo okomisa biso elembo ya nkembo na yo oyo yo moko ozali, osala eke biso mpe tokoma. Netolama, netolama, toza kolikia lisusu ke na ntango oyo na bomoi ya ndeko aza kolanda biso, yo kosala oyo ezangaki oza kosala. Bipai oyo molili ezalaki oza kopesa mwese, bipai oyo mabulu ezalaki oza kotondisa, bipai oyo kokweya ezalaki oza kotelemisa. Yo Nzambe ya bomoi na bato, yo Nzambe oyo tokotiela mitema. Netolama mpe kumama.
Baba, Baba yangu Baba, Yesu umenifuta
Il me manque de mots pour te dire je t'aime. If you ask me a question, boy, I give you the answer. I don't get you for so long, so you remember. Mais est-ce que tu know que je t'aime? Il me manque de mots pour te dire je t'aime. Cette fois je suis calée, oh, je suis calée. Hélas, je suis calée, oh, je suis calée. Le gars là me tue avec son regard, je suis calée. Les risques, conséquences, je m'en fous, je suis calée. Cette fois je suis calée, oh, je suis calée. Maman, je suis calée, oh, je suis calée. Le gars là me bolait avec son regard, je suis calée. Les risques, conséquences, je m'en fous, je suis calée. The way that you smile, you're making me blush like never before. Façon tu me touches, façon tu me veux tuer maman. I know that you love me, mais je t'aime plus fort. I know that you need me, but I need you more. If you ask me a question, boy, I give you the answer. I don't get you for so long, and I hope you remember.
Oh my gosh, the music just turns me on.
Mais est-ce que tu know que je t'aime? Il me manque de mots pour te dire je t'aime. Cette fois je suis calée, oh, je suis calée. Hélas, je suis calée, oh, je suis calée. Le gars là me tue avec son regard, je suis calée. Les risques, conséquences, je m'en fous, je suis calée. Cette fois je suis calée, oh, je suis calée. Maman, je suis calée, oh, je suis calée. Le gars là me bolait avec son regard, je suis calée. Les risques, conséquences, je m'en fous, je suis calée. Baby boy, you're the man. Boy, you set me on fire. Baby, juste ton regard, I could die for your matter. Baby boy, you're the man. Boy, you set me on fire. Baby, juste ton regard, I could die for your matter. Cette fois, je suis calée, oh, je suis calée. Hélas, je suis calée, oh, je suis calée. Le gars là me tue avec son regard, je suis calée. Les risques, conséquences, je m'en fous, je suis calée. Cette fois je suis calée, oh, je suis calée. Maman, je suis calée, oh, je suis calée. Le gars là me bolait avec son regard, je suis calée. Les risques, conséquences, je m'en fous, je suis calée.
Oh my gosh, the music just turns me on.
Salatiel on the beat.
Maneno yao tumeyasikia. Yesu amesikia maneno yao. Wanasema tuongee tu. Walifikiri labda itawezekana, lakini leo inawezekana. Jamani, kelele kwa Yesu mbele ya watu. Aha. Basi kulikuwa na mambo bwana. Kuifuata maneno mazito kabisa. Wanasema conseil every day. Basi Biblia sasa
Yesu akifanya wazuri wote.
Jamani, inawezekana eneo mmekasirika au? Inawezekana eneo mmekasirika au? Hakuko mara. Sawa sawa. Sikiliza siri ya ndoa sasa. Siri ya ndoa ni upendo, uvumilivu. Eti moyo, ukilinda moyo wako tu, ukilinda moyo na utayadhibiti mambo yote. Tutaona ishara moja ambao itapitika hapa. Translator Mungu cha. Kwa hiyo mambo ndio hivyo. Tutaona ishara ambayo Hapa.
Then you are about to see what's going to happen.
Kwa hiyo binti, chukua kisu,
Caesar, take the knife.
waonyeshe watu. Basi mchumba wako akushike mkononi,
Take the hand.
wote kata kwa mikono miwili.
And then both they're going to cut the cake.
Basi mkate keki kwa kushuhudia, ili watu washuhudie.
Then the people will see what it has been done. 1, 2, 3.
Kata, kata tushuhudie, kata tushuhudie.
Yes.
Jamani, tuwashangilie kwa makofi.
Jamani,
Jamani, tushuhudie ishara hapa. Tutashuhudia ishara fulani hapa.
we waiting for the special moment right now.
Tutashuhudia ishara fulani hapa.
All right.
Tu es mon soleil, éclaire mes jours, mes nuits. Tu es mon soleil, tu es l'homme de ma vie. Oh, tu es mon soleil, illumine mes jours, mes nuits. Tu m'émerveilles, tu nourris mes envies. Ce n'est plus pareil depuis que t'es parti. Toute seule j'essaie, mais ça nous me poursuit. Je donnerai ma vie, tu sais, pour te suivre. J'aimerais changer le passé.
Somebody call the police, oh. I see the sweet, oh.
I don't want to leave, oh. Somebody call the police, oh. I see the sweet, oh. I don't want to leave, oh. Hallelujah, yeah. I got the do, yeah. Hallelujah, yeah. Now so she dey scatter the floor, killing the show. Hallelujah, yeah. Now only God they do, yeah. Hallelujah, yeah. I see my baby fire, fire. I say she fire, fire. 'Cause today na the D-Day. Oh yeah, where is my DJ? Make you put them for replay. I see my baby fire, fire. I say she fire, fire. 'Cause today na the D-Day. Oh yeah, where is my DJ? Make you put them for replay. I see my baby fire, fire. I say she fire, fire. Hallelujah, yeah. I got the do, yeah. Hallelujah, yeah. Now so she dey scatter the floor, killing me. Hallelujah, yeah. Now only God they do, yeah. Hallelujah, yeah. I see my baby fire, fire. I say she fire, fire. Oh no, I see the hot oh, I see the hot oh no, nah, nah, nah. I see the hot oh, Mr. DJ. Sound it.
I had a message from Jack that I read before, and then I have a gift from them also.
Nadhani kila mtu anasikiliza Swahili, ingekuwa vizuri tuongee Kiswahili. Nadhani kila mtu anafahamu Kiswahili.
I hope everybody understood Swahili.
Okay, zawadi yetu ni hivyo.
Our gift.
Kwa kawaida yetu, wakati mtoto wetu anaoa,
When our son get married,
ni wazazi wanamwekea msingi, ile tunaita kama msingi pahali atakuanjia.
as their parents, we give them a plan to start.
Na kwa mila zetu ule msingi unakuwaka kwa mfano wa ng'ombe, ama inakuwaka ng'ombe.
For our culture, we start our plan by sometime a cow.
Na kwa hivi hata hapo tuko Marekani, nimepewa ujumbe kutoka kwa wazee kwamba ni zile zawadi zenye tutakuja tutoe hapo. Zile hatukukuja nazo hapa, lakini tutazisema majina yazo. Francis na Kiza watazikutana nyumbani. Ile ni misingi yenye wataanja nayo.
As we here in America, whatever we have here, that's we give to them. We mention everything that we have, but they will get them once they get home.
Kwa mzee Jack anafurahi sana kwa watoto wake hao wawili na msingi yenye amewawekea kwa maisha yao ni ng'ombe mbili.
Jack's parent is happy of having their kids, and then for those two gifts that he had from them, he had two cows for them.
Nimetoka sasa kwa ujumbe kwa Jack, nimefika kwa upande wa sisi kama wa uncles wa Francis.
Now we leave from Jack, now we go for uncles.
Nikiongea kama uncle wa Francis, tunafurahi sana kwa kuona Francis leo amekuwa mwanaume na ataenda jenga, na tuko na furaha sana kama wazazi, kama wa uncle wake.
As I'm speaking, the uncle for Francis, now I'm trying to say something from them.
Sisi kama wa uncle wa Francis vile vile tumempa ng'ombe moja, ili itakuwa msingi yenye tumwekea.
As an uncle, we gave him one cow for Francis as a gift.
Francis amezaliwa pamoja na wadada na wakaka.
Francis had his sisters and brothers.
Ningekuwa naomba wadada wake Elizabeth, Patience na Julius mufike hapa mbele ila niseme neno lenye.
Francis' sister, please welcome to come here.
Francis, Patience mufike hapa mbele, kisha kwa sababu napenda sana kuongea na ninaona watu, mtu mwenye naongelea.
I want to talk when I saw that.
Francis amezaliwa na wakaka wake, wengine wamebaki huko Afrika, lakini kwa wenye wako hapa tuko na kijana mwenye wanamuita Julius,
Francis had also his brothers. There are some left in Africa, but we have some of them here.
na amesema kwamba wakati na naongea nimuongelee naye pia, naye amefurahi kwa siku ya leo juu ya kaka yake kwa kuanza hii maisha mapya.
He's also happy seeing his brother starting a new life.
Na kama mdogo wake yeye anapenda sana mkubwa wake, na vile vile anafurahi leo, anasema amemwekea zawadi ya ng'ombe moja.
As his young brother, he given one cow for his brother.
Kutoka pale Francis amezaliwa na wadada
Ng'ombe nne hizo.
na pia wengine walibaki huku Afrika, lakini wengine tuko nao hapa.
Francis had his sisters. There is some are here and some in Africa.
Mmoja wa dada wenye tuko nao ni Elizabeth
One of them is Elizabeth,
mwenye anavala vizuri huyo, aki Afrika huyo.
the oldest.
Anaye vile anasema kwamba anafurahi kwa siku ya leo, anafurahia kaka yake, anasikia raha sana kwa sababu ameona kaka yake ameanza maisha mapya siku ya leo, na kwa hivi yeye pia amemwekea msingi wa ng'ombe moja.
She's also happy for seeing his brother get married today. She's giving
DJ Kutoka pale tuko na dada yake mwingine Patience, naye vile vile ana furaha sana kwa siku ya leo, na zawadi yenye amekuja juu ya kaka yake pia anasema amemwekea msingi wa ng'ombe moja.
We have a patient sister. She's also happy. She's also given one cow for his brother.
Kwa hivi zawadi zenye tumesimama nazo hapa
Yes. All the gifts that we have them today.
kwa ujumla ni ng'ombe 6.
We have 6 cows all there.
Na Francis utafikia mmoja wetu, na hizo ng'ombe tutazikupatia kwa namna yoyote yenye taweza.
Francis will see one of them. All the cows that we provide, we give them to you.
Asante sana kwa kunisikiliza.
Thank you so much.
Nadhani zile ni zawadi zenye tulikuwa nazo, na kwa hivi nitarudishia DJ.
Those are the gifts that we have. Then we can listen for the song, DJ, DJ.
Jamani, tupongeze familia
Makofi jamani, makofi jamani. DJ, DJ, the song.
kupata ng'ombe 6 kama kijana ni hatari bwana.
Yeah.
Afrika vile unavimba unakuwa mtu wa ajabu.
Mali yote narudi tena.
Bila kupata muda tunakaribisha familia. Yeah, huu ni mziki ambao ameombea. Tunawakaribisha familia ya binti, no, ya familia ya binti au mke ya ndugu Francis.
Now we welcome Jesus family. As they are coming, we need a song from DJ.
Karibu.
Familia ya mwanamke tunaweka mziki, alafu mtapita tena. Kama mna neno la kuongea, mnakaribishwa.
Asante sana.
Thank you, thank you.
Jamani, tunashukuru sana na tunafurahi sana kabisa kwa mapokezi ambayo tumeyapata sisi kama familia ya dada Kiza.
We say thank you so much for the way you guys welcome us here as Jesus family.
Hatuna mengi zaidi sana ya kushukuru.
We don't have much, say thanks.
Kama waliotutangulia walisema ya kwamba zawadi walitoa wakajitayarisha ng'ombe, basi kakia kujikuta kwamba na sisi zawadi yetu ambayo tulikuwa tushatayarisha toka zamani ikaonekana kama kweli ila haipishani zaidi sana.
As we heard from Francis' family, they gave a lot, they gave cows, and if you look at our culture, it looks kind of the same.
Japokuwa wengi wenu kuona hapa sisi ni vijana tu, mtasema mbona wazee hawapo, ila wazee wapo, ni kwa vile tu wako mbali kidogo sana na sisi,
As you can see, as we're still young, our elders not here, they are very far from us.
na kwa niaba yao ndio maana sisi tuko hapa. Na wazee walitutayarishia zawadi nyingi sana, na zingine ilikuwa ni vigumu sana kusema kwamba tuzilete tuziingize hapa.
On their part, our elders gave us something to give to them, and it was a lot, and we can't even imagine them. It's a way, way a lot.
Na sisi wazee walitutayarishia ng'ombe mbili
As our elders prepared two cows,
na vitu vingi lukuki kabisa ambavyo tutaviwasilisha baadaye, vilitushinda hata kunyanyua tuvilete humu ndani.
and we have more many also, and we couldn't get them here today, but we still have them.
Kwa hiyo tunasema asante sana na tutazidi kuombea Mungu kwa ndoa yenu ili iwe na matunda mema. Asante.
We say thank you and still praying for you guys, for God bless your stuff.
Yeah, na kukazia kama familia, mtakapotoka hapo tu zile zawadi zitaenda nyakuliwa. Hebu tuwapongeze kwa makofi, tuwapongeze kwa makofi. Okay. Ndio mambo yanaendelea kuwa mazuri. Kwa hiyo tunaenda upande wa kanisa. Upande wa kanisa kuna zawadi mbili.
We had a gift from the church.
Tutaanza na kanisa mzazi
We started
pamoja, tunaona zawadi ya kina mama wa kanisa, wale wa mama wa kanisa.
with the mom from the church.
Kwa hiyo tafutia wachungaji wimbo unaofanana na wachungaji, maana mchungaji anapotoa wimbo anawekewa wimbo wa kufanana na mchungaji, asije akaitwa mchungaji sio mchungaji na yeye ni mchungaji.
We need a Christian song for the church. Yes, DJ, welcome for the song.
Okay.
DJ.
Jamani, inapendeza haipendezi? Inapendeza haipendezi? Ndio, inapendeza. Wabembe wanasema washaseleiliti, washaseleiliti, washaseleiliti.
Il y a un fou de Jésus ici. Il y a un fou. Moi, je suis un fou de Jésus.
Haibidi kuwa na hasira na kutokujali wengine, lazima wajali wengine. Ndio furaha hiyo. Karibu, karibu kwa wimbo DJ.
Yes, DJ.
Mama, karibu kwa zawadi.
Ya iache battery yake sio.
Hiyo ni kanisa, wamama wa kanisa hao. Zawadi za wamama wa kanisa. Hebu kuja kwangu baba. Nakwambia wamama wa kanisa wanashindikizwa na wababa wa Hiyo ni kanisa, wamama wa kanisa hao.
Ya iache battery yake sio.
Zawadi za wamama wa kanisa. Hebu kuja kwangu baba. Nakwambia wamama wa kanisa wanashindikizwa na wababa wa
Marafiki jamani, marafiki.
Marafiki mbalimbali. Basi watu wote karibuni. Zawadi mbalimbali za watu wote. Zawadi mbalimbali za watu wote.
Guys, everybody is welcome to the gift.
Zawadi mbalimbali karibu za watu wote pamoja na marafiki.
Anybody who left, you welcome for a gift.
Hizo zinaenda mara moja mfukoni, ziwekwe sehemu zisije zikaanguka.
Friends, family, anybody, whatever who left, you welcome for a gift. Jamani, usirudi na zawadi yako, huu ni muda wa kila mtu.
Okay,
Kila mtu anakaribishwa sasa kwa zawadi yake.
Zawadi mbalimbali za watu wote. Karibu.
Sherehe wamama juu. Yeah, tunajipa nafasi hata tujakaribishwa. Kwa niaba ya wamama wote kwa jumla tunasema asante sana watoto wetu kwa kufanya hatua ya maisha, na zawadi kubwa ambayo tuliwaandalia kama wazazi, nyuma ya vitu vyote ambavyo mmepewa, neno kubwa ambalo tunaomba katika ndoa, upendo, uvumilivu na kunyenyekea. Hii ni message ambayo tunaenda nakupa. Kuomba msamaha, wanasema kuomba msamaha sio ujinga, bali ni jambo la busara la kutaka kuendeleza nyumba yako. Usitake kuregeza taji yako ikaja kupokonyewa na watu wengine. Haya machache, ikipata nafasi tunakupigia asante.
Asante sana. Huyo ndo mheshimiwa kina mama pale Syracuse, wao wenzetu wa kufunga funga vitenge. Akina mama mkuu na makamu yake yule pale. Okay, tunashukuru sana. Au na yake tupo. Hapa mambo yetu. Yupo. Okay. Carolina, si ndo hapa? Yupo. Sawa, mupo. Basi tujipongeze wote kwa makofi. Okay. Alafu dada ana marafiki wa kamati yake na wao wanahitaji kuja kumlaki kusema neno kwa ajili yao. Karibu sana.
Ndio nyimbo hiyo.
Paka wangu toka Syracuse. Tuone sasa maandalizi makali.
Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Baba, Baba,
Umejua kunifurahisha.
Baba,